Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Kuzungumza hoja zetu za pingamizi. Mtakumbuka tarehe iliyopita tulitoa hoja kwamba tuna pingamizi dhidi ya mashtaka ambayo yanamkabili Godbless Lema na mke wake. Kwa hiyo tumemwambia kwamba sheria wanamshtaki nayo hainazungumzi chochote kuhusiana na watu wanapotumiana message, kwa sababu kwa sheria hiyo mawasiliano binafsi baina ya mtu na mtu hayapaswi kuingiliwa. Kwa hiyo tumeweka pingamizi hilo la kisheria, lakini pia tumemwambia sheria wanamshtaki nayo haijaeleza kokote pale kwenye sheria ya Electronic Communication na Postal Communication Act ya mwaka 2010. Hakuna popote ambapo wamesema kwamba kufanya jambo fulani au kutumia message mkuu wa mkoa au kufanyaje ni kosa, nimeonyesha hakimu. Kwa hiyo lakini pia kwenye namna walioandika hati yao ya mashtaka wamefanya makosa mengi sana ambayo sio ya kawaida, ni makosa makubwa na ni kinyume taratibu za kuandika hati za mashtaka kwenye sheria zetu hapa Tanzania. Kwa hiyo nimemtaka vile vile Mheshimiwa Hakimu kama ataona inafaa basi alifae yale maswali ambayo sio ya kawaida ambayo wameweka kwenye hati ya mashtaka kwenye Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu ipate fursa ya kuizungumza na kutoa ufafanuzi kwenye kila jambo ambalo sisi tunaona ni geni katika taratibu zetu za kisheria na ni kinyume cha sheria ya kuandika hati za mashtaka. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana hivyo na uamuzi huo wa hakimu tunategemea kupata tarehe 10. Kwa hiyo tarehe 10 mahakamani kusikia hakimu akitoa haki.